Wazazi wa wanafunzi wa kike sita wa shule ya upili ya St.Joseph's Ganjala, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, wanalilia haki baada ya mabinti wao kutimuliwa shuleni kwa kukataa kunyoa nywele.
Wazazi hao wanashikilia kuwa itikadi za dini yao haziruhusu nywele za mabinti wao kunyolewa, na hivyo hatua ya shule kuwafurusha ni njia ya kutaka kuwanyima elimu. Zakius Mosame na taarifa hii.
Ni wiki tatu sasa tangu usimamizi wa shule ya upili ya St.Joseph Ganjala kuacha nje wanafunzi sita. Kisa walikaidi mojawapo ya sheria za shule inayohitaji wanafunzi wote wa kike kukata nywele ili waonekane nadhifu zaidi. Lakini hili limezua vuta ni kuvute baina ya usimamizi wa shule na wazazi wa wanafunzi hawa. Wazazi wanasema imani ya dini yao ya kanisa la Message of the Hour Assemblies hairuhusu mabinti kunyolewa nywele. Wazazi hao kadhalika wanasema juhudi zao za kutaka usaidizi kutoka kwa afisi kadhaa za elimu eneo hili zimegonga mwamba, na hivyo wamesalia na afua ya mahakama katika kupata haki kwa watoto wao. Sita hawa ambao ni wanafunzi wa vidato vya pili, tatu na nne wamelazimika kusalia nyumbani kwa majuma matatu sasa wakisubiri kupata mwelekeo.
Anza namna gani kutafutilia hawa watoto transfer, kwa sababu imani yao ni ya kumaintain nywele na liwe safi. Basi tumekuwa tunang'ang'ana, kila ofisi tunaenda hatusaidiwi.
Sisi tunaamini kwamba wanawake wasinyoe nywele, lakini nywele zao siwe safi.
Lakini wenyeji wana maoni gani kuhusu yaliyojiri? Zakis Masame, NTV, kaunti ya Busia.